Si ndio? Kwa miaka 3 tumefanya mambo, lakini sio kwa urahisi. Watu wamenipigia kelele, wakanifanyia maandamano, wakanitukana, wakanifanyia nini, lakini mimi nimekaa ngumu kwa sababu hii nchi haiwezi kubadilika bwana, bila ya mtu kuwa mkakamavu. Sijui kama tunaelewana. Watu walikuwa wanapigia kelele, oh, sijui tusifanye housing. Wakanifanyia maandamano hapo, wakanipeleka kotini, wakanifanyia nini, tusifanye housing, hii housing levy, sijui nini. Wewe umekuwa Zakayo. Leo nyinyi ni watu mnaishi Nairobi. Nairobi inabadilika ama haibadiliki? Hii Kibera imekuwa ikitusumbua hii. Si leo inajengwa? Si Mathare inajengwa? Si Nairobi, hapa Nairobi peke yake tunajenga nyumba 80,000, 80,000 houses in Nairobi City. Kila sehemu ya Kenya, enda Kakamega, enda Bungoma. Bungoma tunajenga one of the largest housing estates in Kenya. Kisumu, Migori, Garissa, Kiambu, Eldoret, Nakuru, every part of Kenya tunajenga leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliamua kuwa na housing fund, tuwe na housing levy. Pesa zetu za Kenya ndio inatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, nipigiwe kelele, nifanyiwe maandamano, nipelekwe kotini, niwachane na mambo ya housing, tungekuwa tuna chochote cha kusherehekea leo? Leo mbali na kujenga hizo manyumba, vile vile tunajenga markets. Vile vile tunajenga hostels ya vijana wetu. Masoko tunajenga Kenya ni masoko 600. Hostels tunajenga katika taifa letu la Kenya ni ya vijana 180,000. That is how you transform a nation. Tunaelewana, my friends? Hivyo ndivyo nchi zingine zimebadilisha nchi zao. Tulikubaliana ya kwamba tutafanya mambo ya health. Kwa sababu pale nyuma tulikuwa na matatizo, watu wanaenda hospitalini nakosa dawa, watu wanaenda hospitalini hawezi kulipa, wengine hata wanakaa tu nyumbani wangojee kufa kwa sababu hawana uwezo. Sasa tumesema kila Mkenya, mambo ya afya sio tena ati starehe ya wale watu wako na uwezo ama matajiri ama wako na kazi. Afya leo tumesema iwe ni haki ya kila Mkenya, na bima ya afya ya SHA isimamie kwa kiasi kikubwa malipo pale hospitalini. Hivyo ndivyo tutabadilisha nchi. Sijui kama tunaelewana. Mabarabara tumesema tunajenga na tunatumia akili kujenga hizi barabara. Hii barabara ya Mau Summit hii tunaongelelea saa hii, kama tungengojea pesa ya serikali ya Kenya hatungejenga, lakini tumetumia akili na mbinu. Leo tunajenga na pesa yetu na pesa ya wawekezaji. Hivyo ndivyo tunabadilisha taifa letu la Kenya. Sikizeni bana. Juzi nimesign hapa bill mwaka huu mbili, sasa ni sheria. National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund, kwa sababu nchi zingine zimefanya hivyo ndio wakapiga hatua ya kwenda mbele. Leo kwa National Infrastructure Fund tuko na pesa ambayo itatusaidia kujenga barabara, kujenga airport, kujenga seaport, kuweka logistics, kuongeza stima na kuongeza mambo ya irrigation. Tumesema hiyo ndio safari tunatembea. Hivi karibuni tunataka reforms ya education inasonga mbele. So nawauliza nyinyi wana AFC, huyu captain amesema tukutane hapa next year, si ndio? Si captain amesema? Nyinyi mlete kikombe ya league, mimi nilete ile kikombe ingine. Ama alisemaje huyu captain? So nyinyi mtang'ang'ana mlete hiyo ya league. Mimi nataka niwaambie hata hii ingine nitang'ang'ana, tukutane. Tukutane hapa next year. Si namna hiyo? So mambo ni hayo, Na nimefurahi sana kuwaona. Asanteni sana kwa kunitembelea. Najua nyinyi ni watu mko na shughuli mingi, na pengine kupata nafasi ya kunitembelea haiwezi kupatikana kila mara, lakini mkipata nafasi ingine kidogo, mnitembelee tena. Eh? Si ndio? Mtajaribu? Mkipata tu kanafasi kadogo, najua mko busy lakini na najua wakati nilikuwa nafanya hii appointment nikaambiwa hao watu wako busy sana. So mashughuli ni mingi. So otherwise mimi nimefurahi sana kuwaona. Vile mumesema tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Maneno ya kupanga huko mbele tutapangana. Sisi ndio mafundi ya hiyo maneno. Tutapangana hapa mbele, si ndio? Tutapangana hapa mbele, msikuwe na wasiwasi. Lakini unajua sasa, kitu ya kwanza lazima mfanye ni ili kupangana hapa mbele inahitaji kura. Lazima kila mtu ajiandikishe kwa kura. Mwambie watu wetu, no, msiseme hivyo. Kuna watu Western Kenya, watu milioni 1.5 wako na ID, hawana voters card. Na wanasumbua sisi watu hapo kwa shopping center. Eh? Wanatupigia makelele. You know? Sijui kama mnasumbua hapo na kupigia sisi sukuti. Mtu unapiga sukuti na huna kura. Unatusaidia na nini? Eh? Sijui kama tunaelewana. So nimekubaliana na hawa wadosi. Nimeongea na Mheshimiwa Oparanya, nimeongea na Mheshimiwa Musalia, nimeongea na speaker wetu, nimeongea na governors wetu wote. Nimewaambia safari hii tunataka kila mtu ajiandikishe kama mpigaji kura. Yes. Kwa sababu mtu huwezi kuwa rais bila ya vote, si ndio? So mjipange hapo. Na niko tayari ni tupangane. Mkipanga kura mzuri, alafu tupange mbele, si ndio? Shauri yenu. Tumeelewana? So otherwise, nimefurahi sana kuwaona. Mlipata iko kachai? Iko chai hapa? Eh? Okay. Nasema waongeze chai ingine.